Wito huo umetolewa na mwenyekiti wa Jukwaa la Wanawake mkoa wa Njombe, Mama Anna Mwalongo, aliposhiriki uzinduzi wa mafunzo ya ufundi stadi kwa wanawake mkoa wa Njombe, ambapo mafunzo hayo yameandaliwa na Taasisi ya Wanawake na Samia kwa kushirikiana na VETA wilaya Makete, ambapo imeelezwa kuwa watu wakipata elimu ya ufundi itasaidia kupunguza changamoto ya ajira miongoni mwa jamii.
Unatembea na joo kila siku, ukiambiwa pika hutaki, kwa sababu wewe umevaa joo, na ukishavaa ile joo huwezi kufanya hizo kazi, si ndio? Ukishamaliza tu chuo, weka joo pembeni, ingia kazini. Acheni kutembea na majoo. Kuna mtu anaambiwa sasa amemaliza degree, lakini mwanangu njoo ujifunze kutengeneza sabuni, hataki, bado anatembea na joo, si ndio? Wapo wengi hawataki, kwa sababu anajua kwamba hizi kazi ni watu waliofeli. Hapana, tuondokane na hiyo tabia, tuondokane na hiyo dhana ya kusema hivi kwamba mimi nina degree, kwa hiyo siwezi kufanya hizi kazi za ufundi ambazo ziko chini ya VETA. Hapana. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana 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 wakina mama ambao mmekuja kujifunza. Najua baada ya hapa mtajipatia ajira huko.
Mwenyekiti wa Taasisi ya Wanawake na Samia mkoa wa Njombe, Esther Mtanga, amesema kuwa lengo la kuandaa mafunzo hayo kwa wanawake wa mkoa wa Njombe ni kutaka kuwaunganisha wanawake na fursa mbalimbali za kiuchumi ndani ya mkoa wa Njombe.
Baada ya kupata haya mafunzo, tunaahidi kipato chetu kitaweza kuinuka na tutaweza kufanya vizuri zaidi, lakini pia tuna lengo la kuweza kuandaa vikundi vidogo vidogo ambavyo vitasajiliwa mfumo wa NeST kwa ajili ya kupata tenda za serikali. Lakini pia ndani ya hawa kina mama ambao wanasoma, wapo ambao ni wanufaika wa mikopo ya 10%, lakini wapo ambao wanasubiri kupata mikopo mwezi huu wa 9, na wapo ambao wanaendelea kuomba. Kwa hiyo kwa kushirikiana na ofisi ya maendeleo ya jamii, halmashauri na mkoa, wameweza kutusaidia kutupa elimu mbalimbali na kuweza kusajili wanawake kwa ajili ya mikopo ya 10%. Kwa hiyo tunaamini tumeshapata ujuzi, tukipata na mikopo tutaweza kutoka hapa tulipo kwenda sehemu nyingine. Kwa maana kwa mfano kama leo tumeona kwamba kuna kina mama wameweza kuweza kutengeneza biskuti na wametengeneza sabuni. Hizi biskuti ukiziangalia haziko tofauti na zile ambazo ziko madukani. Kuna biskuti inaitwa Eat Some More. Ile biskuti tunatengeneza na ukionja ladha yake iko vile vile kama ambayo iko madukani. Kwa hiyo tunaamini kabisa tunaweza tukatoka hapa tupo kwenda sehemu nyingine.
Christopher Mbagwa ni kaimu mkuu wa chuo cha VETA Makete, amesema kuwa kutolewa kwa mafunzo hayo kutasaidia kuongeza ujuzi mbalimbali kwa wanawake na hivyo kwenda kuongeza kipato kwa familia zao.
Mafunzo haya tunaamini yatawasaidia wanawake kuwainua kiuchumi kwa sababu yanawapa ujuzi unaowawezesha kufanya kazi zao kwa mikono na kuweza kuzalisha bidhaa ambazo zitawawezesha kuanzisha viwanda vidogo vidogo.
Sasa na ujuzi ni uhakika wa ajira. Ukiwa na ujuzi ni uhakika wa nini? Wa ajira. Ndio maana tunaona kwamba hata viongozi wetu wakuu akiwemo Rais, Waziri Mkuu wamesisitiza sana kwamba saizi ni kutoka chuo kwenda wapi? Kwenye mafunzo ya ufundi. Kwa sababu wakiamini kwamba tukiwekeza sana nguvu hapa tutawasaidia vijana wengi, wakina mama wengi.
Christina Mng'ong'o ni mnufaika wa mafunzo haya.
Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya mama yetu Samia kwa kutupa fursa hii kuingia kwenye mafunzo haya, na mimi nimeingia kwenye kozi ya mapishi, na ninaamini kabisa kupitia mafunzo haya akina mama tunakwenda kujikwamua kiuchumi na kuondokana na ile hali ya utegemezi, kwa sababu akina mama wengi tumeishi maisha ya utegemezi sana.